Original. Yeah, yeah.
See the mini on the beat.
Yellow, yellow, City Cobra say hello.
Be original.
Yeah, yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you
Salimia, tuko na dada mwa hivi mtasalimia. Usalimie Lonu na Sarah Queen pamoja na Rith Asalam. Bote wasalimie mkigegere na waambie tu nishawakumbuka mkigegere.
Wale watatu vyote.
Wale watatu.
Sasa sijui kama juu najua Lonu iko Mgegere jo, so acha nianje na Lonu. Ndio Lonu mazinaranga zu oh, ni baninanga na madazuda ni bananga na basi DJ simale ya iga ya roka ni baninanga na ya mada studio chupa studio na mabone zuda ni doro na Sara basi mabone do zuda de na Krish. Yeah.
For Sarah na Ezo, Mama Abu, Papa Juma Kazozi. Hear me this. We got nothing to complain about. Every day is a new day. We no fear them haters, haters. We know them talk too much. Them never go defeat us. We are not alone. Much respect, Papa Dr. Yakubu. Thank you for serving Bukere people with one heart.
City Cobra alu. Watazamaji wapendwa alu. Mimi nasema tena karibu sana kwa kipindi chenu mnachokipenda kinachoita Kyaka Tukumbushane. Na siku ya leo tutawatembeza ndani ya zone ya Buliti. Kwenye microphone ni Alain Idrissa Lepad. Nyuma ya makamera tunaye Jabless Strong. Watazamaji wapendwa, tunasema kwanza shukrani kwenu nyote ambao mlikuwa mnapendelea kufuatilia kipindi hiki, lakini kulikuwa mambo fulani ambayo ilituma hatukuwa available, lakini tumerudi tena. Shukrani kwako Shukuru Esperance, bila kumsahau Shukuru Pengele, kokote ambapo mko tunasema karibu ndani ya kipindi hiki. Watazamaji wapendwa, hapa kwa tunashimama saa hii ni mpaka ambayo inaigabula zone ya Sweswe pamoja na zone ya Buliti. Mkaangalia vizuri, tunasema shukrani sana kwa government ya Uganda ikishirikiana na vitongore fulani ama UNHCR ndio waliweza kutengeneza njia hii. Njia hii kwa wale ambao wanafahamu njia hii ilikuwa na maji mengi. Mtu kutoka Sweswe kuenda Buliti walikuwa wanateseka sana sababu mai ilikuwa ni mengi na wengi mai ilikuwa inafika mpaka hata ndani ya kiuno. Lakini mai ilikuwa inafika hata humu. Lakini kutokana na juhudi ambayo government ya Uganda ikishirikiana na UNHCR na kwenye kufanya, tunaangalia leo kufika Buliti inakuwa ni very simple. Kufika kutoka Sweswe kwenda Buliti, transport haiko tena ya mingi. Kwenda kutoka Sweswe kwenda Bujumbura mnapitia Buliti ni kulipa transport ya kidogo, sio tena mambo ya kupitia wapi, ya kupitia Bukere. Watazamaji wapendwa, kama mtapenda kipindi hiki mtasema basi shukrani kwake Jabless Strong. Pasina kusahau kusema shukrani kwake kwa team leader wetu anaitwa kwa majina ya Sharif Musichoki. Basi acha sisi na Jabless Strong tuwatembee ndani ya zone ya Buliti, tujue Buliti kuna kabila ngapi ndani ya zone ya Buliti. Buliti je kuna Mashanyarazi? Buliti je kuna Mobile Money? Buliti je kuna kibanda? Buliti je kuna masalon za na salon de coiffure? Buliti je kuna mambo mengi ambayo inaifanya Buliti iitwe center ama Buliti nayo iwe Buliti City Council. Watazamaji wapendwa, basi msiwe kwenye kutoka, na kama utafurahia kipindi hiki usisahau kushare, kusubscribe na kucomment, sababu ni comment zenu ndio zinatufanya tuwe wangufu. City Cobra alu. Acha basi tuendelee, muangalie maji jinsi watoto wako wanafua manguo kwa ile maji ambayo ilikuwa inaleta shida sana ndani ya zone ya kufika ndani ya zone ya Buliti. Jabless Strong, tunaendelea basi.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you say hello?
Be original.
Papa Amis Ismail Kakoki.
Watazamaji, pale kwa tulikuwa ni kungambo wa Fin Church, ni ambapo kulikuwa kilalo ambayo kilikuwa kinasumbua, lakini hapa tumefika kumpaka ambayo inaigabula Buliti, Sweswe na Mkondo. Hii njia mnaangalia inatupeleka wapi? Ndani ya sehemu ambapo kunaitwa Mkondo C. Lakini leo hatutatembea ndani ya Mkondo C. Tunaacha hii njia kwenda Mkondo C. Mnaangalia hapa mbele na kulikuwa ni maji mengi, lakini tunashukuru vitongore vyote ambavyo vilishirikiana kwa pamoja ili kuweza kujenga hiki kilalo. Mnaangalia gisi maji watu wako wanapita, hata gari inaweza ikapita. Jambo mama. Habari mamangu. Unatokea wapi mamangu?
Natokea hapa Sweswe.
Unatokea Sweswe.
Mimi naenda Sweswe.
Huko unaenda Sweswe. Na unaikalaka wapi huko?
Naikalaga Mkondo.
Mbele hii njia ilikuwa namna gani?
Inaenda mkono.
Inaenda mkondo. Kama kabla ya kutengenezewa hivi ilikuwa namna gani mbele?
Mimi sijui.
Haujue? Sawa mamangu. Mako uko mgeni hapa Mchaka.
Eh.
Uko mgeni?
Niko mgeni.
Uko na miaka ngapi hapa?
Miaka 2.
Miaka 2. Sawa mamangu, Mungu akubariki. Watazamaji wapendwa, acha tuwaulize watu ambao wanatumikishaka hii njia, ambao wanatumikisha hii njia sana kwa ni waboda. Na tunakuta kwa baadhi ya waboda ambao wamekaa hapa, acha tuwaulize watueleze mambo ni namna gani. Jambo mzee wangu.
Jambo sana.
Wewe unakalaka pia hapa Mchaka?
Mimi niko wa Kakoni.
Uko Kakoni?
Kakoni A.
Kakoni A. Lakini hii njia unazoea tembelea mara mingi. Na jina nani kwanza, angalia kamera watazamaji wako.
Muhanguzi Ronald.
Unaita Muhanguzi Ronald. Sasa hii njia kabla ya tengenezewa hii mbele kwa namna gani?
Ha, ilikuwa mubaya. Bantu habapitake hapa. Ilikuwa mbaya sana.
Lakini inafanya siku ngapi inatengenezewa hivi?
Sai. Maybe mwaka mmoja tu. Ilikuwa mbaya sana.
Ilikuwa mbaya namna gani?
Mulikuwa mumai, vinani, vitope, vyote vilikuwa mbya mingi.
Lakini hapa kulikuwa barabara, gari zilikuwa zinapitaka hapa kweli?
Hapana, gari Hapana, hakuna mwenye alikuwa anapita hapa.
ilikuwa zipitaki. Lakini leo kutokana na juhudi ya government inafanya watu wanaanza kupita.
Banapita bote, gari zinapita, kila mtu na shi boda. Tunapitaka njia ni ya karibu kutoka Bujubuli na Swese. Tena na kwenda Bukere.
Sawa sawa mzee wangu. Jambo papa. Kwa majina wanakuita nani?
Twesigye Julius.
Banakuita Chris Bedulu Elias. Sasa wewe ulikuwa ulifika hapa Kyaka wakati gani?
Shaibu. Mie iko mnation.
Uko mnational. Hii njia mbele ilikuwa namna gani?
Nze ekeri mbi munonga ahakuba ahantu tukaba tutakurabaho. Ahakuba orutindo batakarukozire hakaba hariho amaizi, n'omuntu nawe nooza Sweswe tukwetoroora Bukere kandi orikuza Sweswe kandi wakurabire hari haihi. Kwonka ku bagikozire naitwe twaganyirwamu ahakuba n'amafuta nitukozesa makye kuruga kukora ki kuhika Sweswe.
Okay. Lakini tangia barabara waitengeneza kunyake tena mafuta ya mingi.
Hata amafuta nitunywa makye ahakuba ni shortcut kari.
Watazamaji wapendwa, iko nawaelezea mulugha lugha ambayo ni lugha nzuri sana na wengi mko mnafahamu. Iko nasema hii njia mbele ilikuwa ni njia mbaya sana. Juu utoke Bujubuli ama Buriti uende Sweswe, ulikuwa unapitia njia ya Bukere na unakunya mafuta ya mingi. Lakini tangia njia itengenezewe, banaanza kunya mafuta kidogo juu akashakwa saka nini kashoti kati. Yani kanjia kamfupi sana. Sasa mzee, unaweza sema nini ama shukurani gani unaweza patia watu walitengeneza hii barabara?
Mbwenu bakakora gye munonga ahakuba naitwe tukaganyirwamu kufuna shortcut ya haihi. Bakakora gye munonga naitwe twafuna shortcut ya haihi tutakyetooroora munonga kuriya hoona.
Akisani webare. Webare kitoro sikimanyiro. Jambo. Mbona kimbi? Jina yako nani?
Elizabeth Devota.
Jina yako Devota. Mbona kuna baridi baridi ta Devota? Ushakunya bui? Devota, unaishi unaikalaka pia hapa Mchaka?
Pale Mkondo siku tere.
Pale Mkondo siku tere. Make Felini Jeroen. Inje ilikuwa kaina namna gani mbele?
Ilikuwa kana njiko mwa vimai pale mbele. Na njoo abaitengeneza. Na njoo watu wanapitaka mai. Na njoo mamoto hazipitake huko.
Make mbele moto zilikuwa zipitaki huko. Na maambulance mtu akagonjwa zilikuwa zifikaki.
Zilikuwa kana zunguruka kule.
Zinazunguruka. Zinaweza fika tena mtu ashakufa. Lakini leo sasa walitengeneza watu wanaanza pita kiurahisi. Sasa tangia mai ilikuwa hapa kwa mtu malikufiaka hapa muhimu mai ulisikiaka? Nakusikiaka. Watazamaji wapendwa, bado tungali ndani ya Buriti. Na mimi nakuta mamangu hapa yuko anatafuta fula. Mama jambo. Kwa mazina wanakuita nani tena? Mama Aline. Unashaka mami njoo Ale. Wewe njoo jina lako nani?
Aline.
Mama Aline ushaolewa? Maana sasa naleta bwana utamkataa. Sasa mbona unakiafulia hapa? Njoo unakiafulia hapa.
Juu mimi napapenda kuko ya bien.
Unaweza nifasiria hii barabara kama kabla yatengenezewe vilikuwa kai mbele?
Ilikuwa mbaya sana.
Kweli? Ulikuwa unaona kama gari zinapita hapa?
Hapana.
Gari zilikuwa zipitaki. Lakini leo gari zinaanza pita. Sasa utuelezee kwanza. Mbele sasa mwanamke wa Buriti anatafuta zala. Sasa alikuwa anatafuta zala. Ambulance ilikuwa kanapita pesho vile Bujubuli.
Wa Buriti Wasweswe.
wala Wasweswe.
Make alikuwa na ambulance ilikuwa anazunguruka Bukere mpaka Sweswe. Wale nazunguruka Mkondo mpaka Sweswe. Mesai napita bien.
Okay. Tusema tena Mama Aline. Mama Aline, bwanako naye alitumika kwa kazi ya kutengeneza hapa?
Bwanangu hakutumikaka, babangu ndiye alitumikaka.
Alitumikaka. Wakawa wanalipa ngapi kwa siku?
Walikuwa wanalipa 9,000.
9,000 kusiku. Kisha ile 1000 walikuwa nitoshia jwani.
Aseni ya chakula.
Ya lunch. Sawa sawa mamangu. Sasa wewe kuona hii barabara hivi inakwambia nini kuiona hivi?
Raha ya mingi sana.
Mako nasikia kabisa unaiona.
Juu sahi hatuvuke tena mai tuvule buchi, tunavuka tu.
Mimi nakuwa vula buchi. Mnabutosha. Leo mnaanza pita gisi mnajisikia. Unaikala Buliti Mkondo.
Buriti.
Unaikala Buriti. Sasa Buriti kuna kwa kabila gani na kabila gani mu Buriti?
Buriti kuko kabila ya Wanyamulenge, Wagegere, Wanyarwanda, Wanyabwisha, Walingala.
Balingala wanawaka. Maka na palo sha Lingala shone shina Bangala.
Kadogo.
Olobi nini?
Hey, nalobi makambo.
Nina kabo. Mama Aline, unaweza kupata mtu mmoja ule kusalimia?
Wakusalimia, nasalimia Ali.
Mnanisalimia. Merci na lipasa yangu Aline. Watazamaji wapendwa, ule alikuwa ni mumwa yuko anatufasiria. Na mimi naangalia mama hapo kwa sana anatoka kuadra kudawa. Haiko na stress atuya anakufa nini? Nichapo anatembea barabara ya butamu sana. Jambo mamangu.
Jamu sana.
Unaishi wapi mamangu?
Mkondosi.
Mkondo si unapitia kabisa unatoka Mkondo si.
Hapa tu.
Unatoka wapi sasa hivi?
Sweswe.
Sio kudawa. Sasa mbele utufasirie kwanza hii barabara juu uende kudawa ulikuwa unapita kae hapa.
Kumumai na tunapandisha manguo.
Unapandisha manguo. Mimi masiko mpandishe tena.
Ah ah.
Maana mbele ukapandisha mbaya watu anachungulia.
Wanachungu.
Lakini la wachungulia yake tena. Jua nini?
Ituru ni Bulaya.
Bulaya maana maziwa.
Ndiyo.
Mama unapokelea kapi?
Tapokelea bya bakora.
Ya bakora selo ya tatu. Pole kwanza. Sasa mamangu, bwana wako alitumikaka hapa siku hii barabara siku itengeneza.
Hapana.
Hakuna hata ndugu wako malitumikaka hapa. Sasa unaweza ambia nini government kukutengenezea barabara mzuri hivi?
Ni asante.
Unasema tu asante. Na wanje mama nani?
Mama Emakile, Mama Solange.
Na unje jina yake nani?
Emakile.
Mbo salimia monataka wote mwenye kuna kuona sasa City Cobra TV.
Sinda salimia wesiwe.
Waka kuna mwana yua.
Kuna.
Sawa sawa mamangu. Bado na mwingine alikuwa anasimama hapa pembeni. Mamangu jambo. Mbona uko unacheka cheka niko na mwanya Sami. Mamangu jambo.
Jambo sana.
Kama jana unakuta nani mamangu?
Alianza.
So angalia basi kamera yetu mama Alias. Unatokea wapi mama?
Sasa.
Unatokea sio kudawa. Unagonjwa nini?
Nagonjwa malaria na kichwa.
Yo di pole sana di mamangu. Sasa ulikupa dawa?
Hapana, sipate, watu wamekuwa wa mingi.
Yo di mara lena kichwa. Jable tutapatia mama pana doa 500. Si vile? Tunasikia sema mama Shukuru Esperance alituma pale 2000, tutakupatia 500. Jo mwingine tutampa 500 auze da panado. Si mama Shukuru Esperance. Huyu mama wetu ni Waswesi, anataka tu 500 akunye panado. Shukuru Esperance, Mungu akubariki. Sasa mamangu, hii njia mbele. Sasa ulikuwa unatoka hapa unaenda mkondo nani? Unaikala Mkondosi. Ulikuwa kanapita kae hapa.
Tulikuwa kanapita na kunaharibika.
Na kunaharibika. Lakini leo kushakuwa butamu.
Sasa kulishakuwa mzuri sana, tulishafurahi.
Mshafurahi. Manake mbele mlikuwa mnapita hapa mko anatosha manguo na nyinyi.
Sana.
Kwa orije tunachungulia.
Hapa tulishafurahi, kulishakuwa mzuri.
Sawa sawa mamangu, Mungu wako. Unaweza kupata na mtu mmoja au kusalimia kwa kufuata siku channel ya City Cobra TV. Hauna.
Simujui.
Sawa sawa basi. Bye mama Shukuru, laga mama Shukuru Esperance.
Sawa, bye mama Esperance, shukuru.
Anasema naye bye. Watazamaji huko ba metre sasa wanaelewa kabido. Ba metre de metre biko hivi.
Poa.
Vite semani.
Ni sawa?
Uvuye nawe.
Mvuye Sweswe.
Uvuye sasa kufanya nini?
Nje bushuri kule murwayi.
Unaenda na mgonjwa. Unakalaka Sweswe.
Ndio.
Tuangalie kamera yetu kwanza. Jina yako nani sasa?
Anaita Meshaki Manuel.
Meshaki na Abednego yuko wapi?
Nabakia kwa nyumba.
Anabakia kwa nyumba. Sawa sawa papa Meshaki. Pole kwanza kugonjesha wana.
Ndio.
Me Mungu atamponesha usijali.
Hakuna shida.
Mbele kutoka Sweswe mpaka Bujubuli, mlikuwa mnapita hii mwaka kanji.
Tunapitaka, wengine walikuwa wanapita Mkondo si wanazunguruka, wengine wanatokea Bukere, wanaenda mpaka Buriti, wanaenda zungurukia kule. Hatunapata bahati ya hii barabara ni mzuri.
Maki sasa inatengenezewa mnasikia mzuri.
Hakuna shida hapa, ni safi basi.
Mbele ilikuwa kama maki mai ilikuwa ya mingi.
Ni kuvukia mumai na unaanza tia nani mabikwembe mama kutia bikwembe yuru mababa kwanza tosha mapantalo anavaa makaleso ndio wanavuka.
Hapana.
Ndio.
Lakini leo ishakuwa vizuri. Sasa papa Meshaki, unaweza kuwa na mtu mmoja ule kusalimia yuko anakufuata sasa dunia mzima yuko wanakuona sasa.
Utakusalimia? Na pia salimia ba ndugu yangu wenye ko Kongo na wengine wenye ko Amerika. Maitazi ni pale niko na ndugu yangu wa mingi, ma Norvege pale yuko kabisa.
Biko wanakuona sasa iko City Cobra TV. Sema majina yao basikie.
Kwa nafasha kukumbuka.
Amesahau. Sema mimi nashukuru Shukuru Esperance.
Nashukuru Shukuru Esperance.
Asante. Watazamaji wa City Cobra TV, DJ sasa, wakati ulikuwa kwa wasi ulifika Buliti.
DJ Wax, ulifika Buliti? Niko na bauliza. Bila kumsahau mère na ngai, Mama Sauda Koho na Mama Zara. Mulifika Buliti, eske hii njia mulionaka kwanza? Lakini sema kwa mnasikia na mnaangalia kisi njia kwa maziwa. Tuko tu hapa, tuko tunafanya shoot, mnaangalia gari ziko zinatupita vu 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 vu. Yaani Kyaka ishaendelea, Kyaka bakana, Kyaka nyumbani, kila kitu ishakuwa maziwa. Watazamaji wa City Cobra TV, basi hapa ndio tulikuwa tunaingia ndani ya zone ya Buliti na tumesikia témoignage juu ya hii barabara. Acha sasa tuingie mzone ya Buliti, tujue Buliti kabila gani ziko, Buliti mobile money ni zingapi, Buliti iko namna gani? Watazamaji wa City Cobra, tumeacha njia ya kuenda Mukondo si, na hivi tuko tunajielekeza ndani ya njia ya kwenda Buliti. Ukaangalia njia ya kwenda Buliti gisi iko, tumeangalia tunasema sana shukurani kwa wakuu wa mazingira, sababu kutokana na juhudi yao wameweza kutengeneza mazingira mazuri. Ukaangalia miti, utafikiria kwenda Buliti uko unapita munjia kwenda Norway ama Sweden ama Denmark wala Kentucky. Wala hapa tuko niba napata tena wapi pale kwenye Sharifu anaishi. Utafikiri ni hapo, lakini angalia Buliti gisi imetengenezewa vizuri. Hapa ni munjia ya kwenda Buliti, watazamaji wapendwa, na kama utapenda kufuatilia uone ndani gisi tunaenda na zone ya Buliti, basi usiondoke kwenye runinga yako. Endelea kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho, tutakuonesha Buliti yote bila kusahau hata mshamba ya tate yako kwenye ulimwachaka. City Cobra TV ni televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe. Ukaifata haki ya Mungu naamini kama utayapenda. Alele Padri, mimi nawaalika. Mama Shukuru Esperance na Norway, kipindi hiki ni kia kwako. Twende basi.
City Cobra say hello.
Be original.
Ah yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you say hello?
Be original.
People from Kyaka, Bukere na zone zingine kwa jumla, tujifunze kuwa original, maendeleo tupate. Wanasema City Cobra na wamujua, ukitaka jua mengi njoni kwambie City Cobra ndio chatu ile ni
Watazamaji wa City Cobra TV, na hapa kwenye tunafika ilikuwa ni ndio kunaitwa Buliti. Hapa tuko msenta ya Buliti. Na kwenye mimi nasimama sai ndio fasi kwenye wachezaji wengi wa mpira wa Buliti wanachezeaka mpira. Hii ndio kiwanja kia mpira kia Buliti. Hiki kiwanja mkakiona hivi msikizarau, watazamaji wapendwa, sababu kimetosha matalenti za mingi ziko nje, zingine mpaka sasa ziko zinatembea mainchi za nje nje, iwe Ulaya, iwe Norway, iwe wapi, wote wako wanafanya nini? Walitokea hapa kwa hiki kiwanja kia mpira. Na hapa kwenye tuko mnaangalia ile ndio wanaita makapati. Ile pale ni makapadi ya Bukere, ya nani, ya Buliti, samahani. Hiyo ni makapati ya Buliti, na mnaangalia Buliti karibu tu na kiwanja kuna community radio. Yaani community radio kazi yake ni kutangazia wakaaji wote wa Buliti namna kama ni mpokero, kama mtu alifariki, kama mtu alipotea, kama kuna tangazo fulani ambayo imetoka kwa OPM wala kwa UNHCR wala kwa ADRA ya mpokero, yote inatokeaka ni wapi? Ni pale kwa hiyo community radio. Na hii ambayo mnaona najengwa hapa, acha tutafute wakaaji fulani fulani wenye viko karibu, watatuelezea kama hii nyumba kazi yake ni nini. Basi kama utapenda kipindi hiki usisahau kuwa na support sana City Cobra TV, sababu bado tunahitaji misaada zenu. Transport ya kutembea ndani ya Amazon na ama vifaa fulani fulani ili channel yetu iweze ikakuwa ayulu. Watazamaji wa City Cobra, hii Buliti ni miongoni mwa zone ambazo zimeshatosha watu wengi ambao wako nje, haswatan wenye biko Ulaya, wenye wako Amerika, wenye wako sijui Australia, Canada, wametoka ndani ya zone hii ya Buliti. Watazamaji wapendwa, na tunakuta Buliti ni zone ambayo iko naanza kuwa na maendeleo mengi. Tunakuta hakuna manyumba za nyasi za mingi Buliti. Buliti kunapatikana na hapa ndipo sehemu ambayo wakaaji wa Buliti wanakuwa wenye kutosha maji ili ya matumizi nyumbani, na ikawezekana hii maji nayo iko na program, yani iko na timetable ambayo wanayafungua na wanayafunga ili matumizi yasiwe mengi ya maji. Uvugia Kiswahili. Wafanyakazi, watazamaji watukufu, niko na mamangu na mkute kwa naosha mtu. Mama jambo.
Jambo sana.
Kama jina nakuita ni mamangu.
Majina Mawazo Evalet.
Banakuita Evalate. Umefika hapa Buliti wakati gani?
Mi nilifika 2005.
Uko unakaa hapa? Ha. We kabisa, na ni hapa Buliti ndio walikutuzaka mara moja.
Ndio.
Sasa mamangu, mbona tunaangalia hapa yule nyumba yako kwa microphone, kazi yao ni nini?
Kazi yake ni kutangaza nini? Wakati kama banatuma programu kutoka Bujumbura kama batangaze.
Makini natangaziaka kama sasa mtoto alipotea, kifo, banatangaza pale.
Ndio, njo banatangazaka.
Sasa uko Mugegere, uko munani Muhema?
Miko Mugegere.
Uko Mugegere. Sasa mbona tukusalimiana mimi na Mkigegere? Ao manero.
Ni adongwa.
Nika dongwao.
Bani dongwa.
Bani dongwa. Sasa asidi Jona.
Asidi. Njo ukuya kwanja.
Ukuya kwanza. Sawa sawa mamangu. Sasa mamangu, ile nyumba yenye tunaona pale ka nyumba ka vert. Kale ka nyumba kale kazi yake inakuwa nini? Iye iko hapa chini. Kazi yao inakuwa nini?
Ya pembeni.
Ya pembeni.
Pale banatiaka mkutano kama iko batu banafikaka pale. Batu wa malalamiko yote banafikaka pale.
Panjo fasi ya malalamiko ya nani? Ya zone.
Ya Buliti B.
Yaani uko Buliti A na Buliti B.
Ndio.
Kisha Buliti A inaanzia wapi na inaishia wapi?
A ni huku yulu.
Maana hapa tuko Buliti B.
Hapa ni Buliti B.
Mamangu, hapa mu Buliti mko makabila ngapi zenye unayua?
Hapa iko kabila mingi sana.
Tuambie tu zenye unayua.
Hapa iko Banyebusha, Bagegere na nini Bandandi vile iko.
Bandande biko?
Ndio. Na Banyamulenge vile iko.
Sasa mbona banatuambia kaseme hii Buliti njo zone ya protection? Ni kweli?
Hakuna.
Mtu akapata protection banamletaka Buliti.
Hakuna.
Juu sasa iko karibu na zone.
Kila mtu anafataka tu kule Bujumbura.
Nako mwanambia kase Buliti kunakuwa balozi ba mingi. Ni kweli?
Balozi haiko Buliti.
Abaloganaki hapa?
Hapa iko kimya.
Bananiambia hapa kunakuwa banamke bakiana kiana, ni kweli? Hakuna banamke bakiana.
Hata benye banazeka vile iko hapa.
Hakuna mabinti ba mzuri mzuri mu Buliti?
Ya batu wa mzuri vile iko lakini mse banachangana tu.
Na ulikula nini leo asubuhi?
Mie? Mimi nakula kuku.
Ulikula kuku? Maana usipende hata mama Shukurani Esperance akuzie ingine.
Mimi nashukuru juu Mungu iko wasaidia mie.
Sawa sawa. Mamangu, unaweza kuwa hata na mtu mmoja rafiki yako mwalindaka Bulaya, unaweza salimia mwako kufuata sasa ku channel yangu ya City Cobra TV.
Rafiki yangu vile haiko Bulaya.
Jina yake nani?
Jina yangu, jina yake. Mwenye iko Bulaya ni Mambo Funuo.
Mambo Funuo. Na Ozile?
Ozile ni ndugu yangu.
Ni ndugu wako Ozile? Ye lonu. Acha blague.
Haki ya Mungu.
Anaonana sana City Cobra TV, maana atakuona.
Sawa.
Ndakuonesha sasa atakuona. Watazamaji wa City Cobra TV, ilikuwa ni mmoja ambaye anakaa hapa Buliti na yeye ndio chef wa hiyo channel, na mnaangalia mlupango wake mko bata. Mama, tunashukuru. Maana mko mamifugo, anakuwa na makuku na mabata na mambo mengi iko napitikana hapa. Na tunaangalia na mai iko kabisa, Buliti wanajiheshimia. Sasa tunataka tujue kama yai la mai inatokea wapi.
City Cobra say hello.
Be original.
Yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody, can you say hello?
Be original.
Nipo from Kyaka Bukere na zone zingine kwa jumla.
Vipi mzee wangu?
Sawa.
Jina lako nani?
Kizito Kalebu.
Angalia kwanza kamera hii. Kizito Kalebu, hapa tuko Buliti A, Buliti B.
Buliti B.
Buliti B. Buliti A inaanzia wapi?
Najua huku mpaka huko juu huku.
Na kila watu wanakuwa na centro yao. Huko centro ya Buliti A na centro ya Buliti B.
Hapo ndio centro ya Buliti B sasa.
Hapa kwenye tuko. Sasa na hii mimea yote ni ya kwako?
Ndio ni ya kwangu.
Maana ndio boss.
Ni boss sasa hii.
Sasa uliingiaka mu Buliti wakati gani?
Hapo Buliti. Hapo niliingia année 2011.
2011 uliingia mu Buliti. Na hii Buliti wakati uliingiaka ndani ilikuwa namna gani ile wakati?
Wakati niliingia Buliti. Buliti ilikuwa iko kwa Charwa, lakini sasa tuko kwa town.
Mbele hapa kulikuwa kwake mobile money.
Mbele hapo hakukuwa mobile, lakini sasa hii mobile tayari iko. Tuko nazo hapa. Ndio.
Kumela mbele hapa Buliti kulikuwa kama kibanda, mlikuwa nafuatia macho wapi wakati tulifika mu 2011?
Wakati tulifika 2011 tulikuwa tunafuata kibanda kwenye kibanda ilikuwa Susu wa Bukere, lakini hatuna kibanda.
Maki hapa mu Buliti mlikuwa mna kibanda. Kibanda ilifika wakati gani?
Wakati kibanda ilifika ilikuwa 2018 ilikuwa inaingia hapo.
Njoo lingi nani alikuwa kwanza alifikisha kibanda hapa?
Hapo mwenyewe alifikisha kibanda, japo tami na sahau jina yake, lakini yeye ipo hapa, lakini akingali ya.
Akingali. Nani mwalifikisha mobile money mlikuwa mnauzia ya time wapi?
Mwenyewe aliingiza mobile money, kuko mtu ambao aliisha tia mobile yako tena ipo hapa tena. Hapo aisha toka iko kama side imeshaenda nje.
Jina yake nani?
Jina yake ilikuwa Samuel.
Samuel. Sasa na chairman wa Buliti B jina yake nani?
Jina yake ni Maki Jeremy.
Bamingi walikutaka hapa Buliti bakingali ama bashakaenda?
Wa nyingi ambao wengine tulikuwa nazo, wengine wanatoka na wengine tunabaki nao hapo.
Sasa na dawa mnatoshaka wapi wakati wa Buliti wakati anagonjwa anatoshaka dawa wapi?
Sisi tuko na pharmacy hapo. Njoo hizo.
Sasa kama ni kabisa kisi mtu anatafuta zala inaomba na maana wenyewe wote mwenye hana pesa anatolaka dawa wapi?
Mwenye ana pesa anaenda ku hospitali ya nani ya government Bujumbura.
Bujubuli. Hapana kwa ADRA.
Hapana. Na hapo tayari wakati ilikuwa ADRA ya jenga nani office ya dawa pale, lakini tayari ambayo ishajengiwa na hapa wengine wanaenda huku kwa ADRA.
Bwana sikuwa mtu mmoja hivi nilikuwa Sweswe. Nilikuwa Sweswe jamaa wakaniambia sema jamaa Buliti wanabebesha kama mimba sana na bao wake. Ni kweli? Ni kweli?
Wajamaa Buliti. Kweli wako kali.
Ase kubebesha mimba hivi kabisa na bao wake.
Lakini wanawaka.
Na ushaoa.
Ndio.
Mkapana mbuzi kwa madam.
Mzuri sana.
Hapana, unanidanganya wale, unanidanganya.
Vizuri sana.
Kweli, maana wewe tunasema courage.
Ndio.
Sasa na mimi nasikia hapa magarso mingi wanafungiwa kajua ya kubaka. Ni kweli ni bongo?
Hapana, hapa hakuna mwenye ishaenda kukashua kusema mwenye alifungiwa na ibebesha mimba nje, hakuna. Hatuna ile nani ile reputation mbaya hapa hakuna.
Hapa uko kabila gani kwanza?
Mimi ni Mgegere.
Uko Mugegere, Maniro au Maniro?
Yes. Maniro, ni kani.
Basi dina. Basi nika nini, nika dongwa.
Kadogo.
Sasa unaweza kuwa na mtu mmoja wale kusalimia uko nakufuata sasa dunia nzima ku channel yetu ya City Cobra TV.
Kusema kufata je?
Mwenye unaweza salimia, mwenye uko na sasa hivi kwa wanakuona, utasalimia nani?
Ya kwanza. Ninasalimia Ale.
Mie.
Wewe njoo
Ah, merci. Na nani mwingine?
Na mwingine DJ wako huyo japo tasi ajue Jabez njoo nyinyi ninamsalimia pia.
Ja Bless Strong, enyo JB. Mwingine.
Na mwingine ninasalimia wa staff yote wa Bukere na staff yote wa Buliti, manake kila zone ambayo tuko nayo settlement kenda yote na wasalimu popote
Mbona usalimie uzile?
Ya wazile ya na wazile pia nimsalimia.
Unaona vyaka usalimie Lonu.
Na Lonu njoo uzile sasa.
Si ndio legend wa Buliti.
Ya mimi namsalimia Lonu pia, usikie sauti yangu kwenye huko.
Mbona umsalimie?
Ninakusalimia moyo kati ambao tuko nazo basi.
Na ni Mugegere.
Na ni Mgegere ya.
Nao musalimie. Salimia, tuko na dada mwa hivi mtasalimia. Usalimie Lonu na Sarah Queen pamoja na Rith Asalam. Bote wasalimie mkigegere na waambie tu nishawakumbuka mkigegere.
Wale watatu vyote.
Wale watatu.
Sasa sijui kama juu najua Lonu iko Mgegere. Jo, so acha nianje na Lonu. Ndio Lonu maziniranga zu ni baninanga na madazuda ni bananga na basi DJ simale ya iga ya roka ni baninanga na ya mada studio chupa studio na mabone zuda ni doro na Sara basi mabone zuda ni na Krish Yeah.
Sawa, Mungu akubariki. Naam, naam.
City Cobra say hello.
Be original.
Ah, yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you say hello.
Be original.
People from Kyaka, Bukere na zone zingine kwa jumla, tujifunze kuwa original, maendeleo tupate. Wanasema City Cobra na wamujua, ukitaka jua mengi njoo nikwambie. City Cobra ndio Sharif, ile ni first boy, anataka watu original, hapendi watu fake.
Tu. Sasa na weye kitu gani kile chaka bosi yako anapata kile kusema kile ta kibanda hapa muchaka mumbubuliti?
Kwa jo wengine hapa wanatoka wanaenda fata mache Bujubuli, Sweswe, Bukere vile njo sasa yeno akisema tu hii tu ni pesa kiko natoka omwe ajenge naye hapa aone kama wanawezi fika hapa Abarudishe fasi moja.
Okay. Sasa ndugu yangu, sema tena kwa majina ni nani?
Jina langu ni Bonere.
Bonere, Papa Bonere. Unaweza kuwa na mtu mmoja ule kusalimia hapa.
Mi zaidi mi naweza salimia kwa shangazi yangu mwenyewe ko Kongo. Wanamuita kwa jina mtoto wake kwanza ni Debo.
Mama Debo.
Mama Debo. Anaishi pale Chomia.
Mama Job, Mama Debo achomia wanakusalimia. Sasa mwiki banda yako. Batu wa mingi muko sima.
Kuko sima.
Batu wapate mafunzo.
Funza hakuna.
Na mkibanda kwa umpokelesha umkaribisha kama ba mwizi, bavuta bangi.
Hapana.
Hapana. Sasa na hii kibanda. Mwenye nake jina yake nani?
Jina yake Bahati.
Jina yake BAT. Anakuwa wapi?
Bahati anaishi hapa Buriti.
Anaishi Buliti A, Buliti B.
Buriti B.
Na hii kibanda kuko tu ndio kibanda tu kimoya mu Buliti yote. Hakuna mwingine mweko na kibanda.
Hakuna.
Sawa sawa, Papa Bonere, tunakushukuru na Mungu akubariki.
Sawa.
Every day you gotta be original. Patrick Sinamini alongside Abuda S. We so original. City Cobra alo.
We so original. Yeah, yeah.
Sinamini on the beat.
Yellow, yellow, City Cobra say hello.
Be original.
Yeah, yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you say hello?
Be original. Shie tuko fine, tuko fine, tuko bien. Hatufanye beef na watu juu tusonge mbele. Na tunajua kusikiliza mashauri ya wakubwa wetu. Mwebale kutukulembera. Papa Amisi, Papa Bosco Waduka, Papa Arali, Papa David Makanika, Président Baba Sandra. Mwebale kutukulembera. Mama Aboki, Mama ya Bienvenue, Papa Maukave Bosi, Papa China, Président Baba Adija. Mwebale kutukulembera. Papa Chubaka, Papa Sarah na Exo, Mama Abu, Papa Juma Kasozi. Hear me this. We got nothing to complain about. Every day is a new day. We no fear them haters, haters. We know them talk too much. Them never go defeat us. We are not alone. Much respect, Papa Dr. Yakubu. Thank you for serving Bukere people with one heart.
Yellow, yellow, City Cobra say hello.
Be original.
Yeah, yeah, City Cobra say hello.
Be original.
Kama unapenda City Cobra say hello.
Be original.
Everybody can you say hello?
Be original.
People from Kyaka, Bukere na zone zingine kwa jumla, tujifunze kuwa original, maendeleo tupate. Wanasema City Cobra na wamujua, ukitaka jua mengi njoo nikwambie.